Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, leo ni Machi 24, Alhamis tulivu kabisa ya mwaka 2022. Bila shaka hujambo na mambo yako bomba kwa upande wako. Karibu sana tuweze kutazama vichwa vya habari za magazeti ya michezo ambavyo vimeweza kuandikwa kwenye ukurasa wa mbele, vimepewa kipaumbele ili tuweze kujua nini hasa ambacho kimeandikwa na tuweze kufahamu pia maoni ya wadau wa michezo ambao wako hapa kwenye kijiwe cha magazeti wakiweza kujaribu kupitia vichwa vya habari vya magazeti asubuhi ya leo. Tulivu kabisa. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo. Hii ni Mpenja TV na nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Yes, ebana, tayari mkononi nalo gazeti la Mwanaspoti ambalo ni mahususi kwa ajili ya habari za michezo na gazeti la Sport Extra nalo pia ni maalum kwa ajili ya habari za michezo. Nianze na Mwanaspoti, ukurasa wa mbele wameandika Sakho atoa ahadi nzito, afichua walivyokaa kikao kizito, Onyango mkinipa Inonga yule wameumia. Na kwenye habari picha hapa anaonekana Pape Ousmane Sakho, nyota huyu wa klabu ya soka ya Simba. Ukipata nakala gazeti la Mwanaspoti unaweza kufahamu kwa undani zaidi kuhusiana na hili. Taarifa nyingine nasema iliyoandikwa hapa, inshu ya Bangala Faridi iko hivi, Mayele ni mwendo wa gym. Na kwenye habari picha anaonekana JC Dukape Moloko na Faridi Musa. Ukipata gazeti la Mwanaspoti nakala yake unaweza kufahamu kwa undani zaidi ni nini hasa ambacho kimepewa uzito mkubwa. Lakini pia nijaribu kutazama gazeti la Sport Extra, wao wameandika nini. Kwanza kwenye habari uza ama habari picha anaonekana Konde Boy Luis Jose Miquissone, nyota wa Al Ahly ya Misri, lakini hapa amevalia uzi wa Simba na taarifa inasema baada ya Chama Luis anarudi Simba, uongozi Simba wafunguka, Al Ahly wakubali kumwachia. Habari hii imeandikwa kwenye gazeti la Sport Extra. Ukipata nakala yako unaweza kufahamu kwa undani zaidi. Na taarifa nyingine imeandikwa hapa inasema Aucho ashusha presha Yanga. Huyu ni nyota wa kimataifa wa Uganda Khalid Aucho. Ukipata nakala yako itakuwa vizuri. Taarifa nyingine imeandikwa hapa, Pablo abadilisha mbinu CAF, afanya kikao kizito na Pape Sakho na Manula. Saido Farid kikangoni Yanga. Simba Sports yaiandikia barua CAF. Azam watenga siku 7 kuimaliza Yanga Afrika. Hawa ni matajiri wa Dar es Salaam. Tumeshuhudia kila ambacho kimeandikwa hapa kwenye magazeti ya leo. Wako wadau baadhi ambao wanapitia hivi vichwa vya habari, tutajadili nao mawili matatu. Habari kubwa ni kuhusiana na Luis Miquissone kurejea Simba. Kama atarejea Simba vipi? Wanatarajia nini kutoka kwake? Tumemshuhudia Chama tayari amekwisha rejea. Karibu bwana. Shwari.
Shwari, vipi hali?
Safi bwana, unaitwa nani?
Naitwa Michael Peter.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi ni Yanga.
Mwananchi. Bwana, Sports Extra wanasema Chama baada ya Chama Luis anarudi Simba. Hiyo taarifa umeiona?
Ya, nimeiona na nasema kwamba Luis akirudi ni jambo zuri kwa sababu hamna mtu asiyojua Luis Miquissone kitu alichokifanya akiwa Simba. Kwa kama kafeli kule Al Ahly tunamkaribisha nyumbani Simba. Ya, tunaelewa hilo.
Na unaamini akirudi manake na Chama tena yumo balaa itakuwa zito?
Ya, balaa itakuwa zito kwa sababu Simba wana Sakho, wana Banda, lakini nimepata tetesi kwamba viongozi wa Simba wanamtaka yule mtoto Azizi. Sasa Aziz Ki, sasa sijajua kama Luis akirudi itakuwaje yani.
Aziz Ki. Oh, si ndo mambo ya ubingwa misimu 10 tena?
Itatakiwa achwe mmoja maana watachezaje wote sasa.
Lazima kuna watu waumie.
Lazima kuna au sisi Yanga tutabeba mmoja.
Nyie hapo mkiambiwa mchague mnamchagua nani?
Sisi Luis ni mchezaji mzuri tushamuona akicheza. Huyo Aziz Ki bado hajaja. Sasa tukawazunguka tukamchukua Luis.
Mkawazunguka yuko Jangwani.
Issue ya Chama si walituwai. Chama walituwai lakini Luis tuta tukawahi sisi.
Bana, mimi nakushukuru sana mwanangu.
Haya, poa.
Bana sawa, yuko mdau mwingine pia anapitia pitia hapa vichwa vya habari. Mzee wangu vipi, kwema?
Kwema ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Samuel Jonas.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi ni Yanga.
Mwananchi.
Mwananchi.
Sports Extra pale wanasema Luis anarudi Simba baada ya Chama. Wewe taarifa hii kwanza haikutikisi kidogo kwamba da yule Miquissone anarudi tena si balaa?
Hapana, kama mshabiki na mwanamichezo sishtuki kwa sababu ni jambo la kawaida.
Ndio.
Mchezaji anahama hapa na kwenda hapa. Hiyo ni jambo la kawaida. Lakini tumsubiri aje tuone atafanya vitu kweli kwa kuwazuia wananchi kufanya kazi yao. Ndio swali. Hakuna maswali mengine zaidi ya kusema eti Namna gani vipi, lakini ukweli ni kwamba harudi asirudi, hiyo ni swala la kila Simba, lakini sisi Yanga mwendo ni mdundo.
Wenyewe yani hamna wa kumuogopa nyie, mnaupiga mwingi tu.
Kwa sasa hivi hatuna kumuogopa. Labda hiyo ilikuwa fikra za miaka jana, miaka ya nyuma, lakini mwaka huu na kuendelea sidhani kama, kwa sababu GSM inaendelea kuboresha. Palipo na makosa itafanya mazuri. Ndio.
Wenyewe ni kutetema tu, hamjui yuko Miquissone wala nani.
Lazima tuteteme, ndio mwaka wetu. Hasa tuteteme lini kama sio mwaka huu, kuanzia mwaka huu kuendelea? Ndio hoja ni sio kutetema tu na kuongeza mabao na kuchukua vitu vingi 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 vingi. Ndio maana yake.
Shukrani sana.
Nashukuru na wewe pia.
Sawa, tumemsikia mzee wetu. Wako wadau wengine pia wanapitia vichwa vya habari vya magazeti. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba yani.
Safi, kwema?
Kwema.
Wewe shabiki wa timu gani?
Naam.
Wewe shabiki wa timu gani? Yanga, Simba?
Siko timu yoyote yani.
Kati ya Yanga na Simba mzee wangu. Au Azam FC?
Hapana, siko. Hapana, siko kabisa.
Ila unapenda mpira.
Napenda mchezo ya.
Taifa Stars jana kashinda.
Ndio.
Matokeo umepokeaje?
Nimepokea vizuri.
Samatta kaweka.
Pamoja na kwamba sijaangalia mpira, lakini nimesikia mpira ulikuwa mzuri.
Ila umesikia kwamba vijana wameupiga mwingi na wazungu walikuwepo huko.
Ya. Ya, Ulaya ile. Ulaya.
Kwa hiyo balaa kumbe. Mimi nakushukuru sana mzee wangu. Lakini wewe nikikuangalia wewe mwananchi.
Asante bwana. Hapana, hapana.
Basi mnyama.
Hapana. Hapana, siko kabisa.
Miquissone nimeambiwa anarudi Simba.
Ndio nasoma habari hizo sasa hivi.
Vipi unaonaje kama akirudi?
Akirudi Simba itakuwa moto.
Itaweza kawanyofoa hata Yanga kileleni pale. Inaweza ikawanyofoa.
Inawezekana, inawezekana.
Maana yule kijana yule Makonde anaujua kweli kweli.
Anaweza, anaweza.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante bwana.
Bana, tunaye pia mdau mwingine, ndugu yangu hapa bana, shwari.
Shwari.
Wewe unaitwa nani bana?
Naitwa Juma Nasoro Adinani.
Juma, wewe mwananchi mnyama?
Ami mnyama.
Mnyama. Wanaambiwa baada ya Chama Luis anarudi Simba. Wewe kwanza kusikia hiyo taarifa wewe umejisikiaje?
Ami nakuwa na furaha. Najisikia furaha kwa sababu najua kazi ya Miquissone. Akirudi pale akaa winga kule kushoto, naamini atafanya vizuri.
Na combination yao ndo wakiwa tena Chama mara Sakho mara Banda.
Na
We si mtaua watu mjini hapa?
mbona mzungumzie Adebayo, mbona mzungumzie?
Adebayo naye mmemaliza.
Kuna Moses Phiri, kuna Adebayo, wote hao ndani ya nyumba.
Sasa si watakuwa wamezidi 10 ndugu yangu.
Amna.
Lazima watu wachinjwe hapo.
Simba inakuja, tunataka mwakani tufike finali ya kabingwa barani Afrika.
Bana we.
Sasa nakwambia hivi, tarehe 3 mwezi wa 4 mnyama anatenga robo finali.
Anampasua yule US Gendarmerie.
Yaani tumeshamaliza kazi. Na nawaambia kabisa waende wapokee yani inabidi mgeni ukimpokea afu umsindikize, na waende wapokee na watawasindikiza. Tunahakikisha Simba naenda robo finali ya shirikisho barani Afrika. Tarehe 3 utajionea.
Kwa yani shughuli imeshaisha.
Shughuli imeshaisha, mwandishi wa habari.
Na lakini wewe wananchi unawaonaje wananchi kwa msimu huu?
Wananchi wako vizuri, lakini kinachotushangaza mechi hazijaisha afu wanatangaza ubingwa.
Wanajitangazia wenyewe.
Ubingwa, lakini wakati ni mchezo bado, mchezo bado. Tusubiri mpaka mchezo wa mwisho ndio tutajua bingwa. Lakini sisi tunashangaza wanasema Yanga bingwa, Yanga bingwa. Mechi hazijaisha bado, mwandishi wa habari, mechi hazijaisha.
Bwana mimi nakushukuru sana.
Haya, asante, shukrani.
Swali.
Shwari kaka.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Robert.
Robert, wewe mnyama mwananchi.
Mimi mnyama.
Baada ya Chama Luis anarudi Simba Sports Extra wanasema. Wewe uliposikia hii taarifa kwanza ya Miquissone kurudi umejisikiaje?
Amejisikia furaha kwa sababu mimi kama shabiki wa Simba inakuwa inanitia morali hata kwenye timu yangu wewe. Ndio.
Kwa maana yake hata kama Luis anasikia huko anamwambia bana rudi unyamani bana.
Yeye mwenyewe anasema ni nyumbani, kwa hata kama akirudi inakuwa imenoga zaidi. Ndio.
Combination sitakuwa balaa hiyo sasa watu wakaemka wakula.
Watu wakae mkao wa kula, maana kuna Sakho, kuna Chama, nao Miquissone mwenyewe ni balaa zito yani. Yaani wenyewe wanajua, hata majirani zetu wenyewe wanalielewa hilo.
Akabiki.
Akabiki yule. Hatari mjomba.
Inabidi bwana magolikipa wangapi? Golini.
Hata wenyewe wanasema anadaka mishale, wanataka wajiandae tu. Maana anaeleweka mwenyewe balaa lake.
Maki yule Miquissone ili asifunge golini au wawe magolikipa wangapi? Watatu au wawili?
Huyo mmoja anayemsemea sisi ndo tunamtaka, hataki wawili au watatu, mmoja tu golini anatosha.
Au sio?
Shule ya Miquissone ni balaa.
Hatari.
Hatari mjomba.
Na kwa msimu huu unavyoona, kama msimu huu unaona utaishaje? Mnaweza mkachukua ubingwa au mnasubiri msimu ujao Miquissone atue?
Yaani hapa kama wenyewe wanavyosema, yani mpira una matokeo hayo matatu. Kwa hiyo tunasubiria kwa sababu wametangulia pointi nyingi. Basi tunaomba tu yani mpaka labda zibakie mechi 10 hapo, unajua hali ya ubingwa ikoje. Lakini kwa sababu kuzungumzia ubingwa bado inakuwa ni ngumu.
Shukrani sana.
Asante.
Yes, tumepata nafasi ya kuweza kuzipata taarifa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya michezo asubuhi ya leo, lakini pia tumewasikia wadau wakichagiza na kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya leo ya michezo kutokea hapa maeneo ya Mawasiliano, Dar es Salaam. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo. Hii ni Mpenja TV na nikufahamishe kwamba tunapewa jeuri na nguvu kubwa na K4S Security, mabingwa wa masuala ya ulinzi. Ukihitaji ulinzi, tembelea Instagram waone pale K4S Security. Tuko na Merere Sportswear. Hawa ni wauzaji wa jezi original na wana print kwa bei nafuu kabisa. Wanapatikana maeneo ya Msimbazi, mtaa wa Mafia, Kariakoo, Dar es Salaam. Tunao pia Robi Sportswear. Hawa ni wauzaji wa raba na viatu vya aina zote. Wanapatikana Kariakoo jirani na Big Bon Shell. Ukifika pale mambo yanakuwa bomba. Tuko na Vunja Bei. Hawa ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Simba Sports Club ya hapa Dar es Salaam. Lakini pia tunapewa nguvu kubwa na Fabulous Perfume. Ukihitaji kunukia vizuri, waone Fabulous. Hawa ni wataalamu wa masuala ya manukato. Ukipiga manukato fulani hivi unakuwa unaonekana maridhawa kweli kweli. Tunao pia GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Mpenja TV, endelea kupata chakula bora na kitamu cha michezo.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.